Marekani imetangaza vikwazo vipya kwa watu wa karibu na rais wa Urusi Vladimir Putin, wakiwemo watoto wake wawili wa kike. Vikwazo hivyo pia vimeshushwa kwa familia ya waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Sergei Lavrov pamoja na benki kadhaa. Hatua hiyo imekuja baada ya kubainika mauaji ya raia yaliyofanywa na vikosi vya Urusi nchini Ukraine kwenye mji uitwao Bucha, ambako picha za miili iliyotapakaa mitaani zimeshtua wengi. Marekani imesema watoto hao wa Putin, Maria Vladimirovna Vorontsova mwenye miaka 36 pamoja na Katarina Vladimirovna Tikhonova mwenye miaka 35, na wamewekewa vikwazo kwa kuwa ni watoto wakubwa wa Putin. Tangazo hilo limeeleza kuwa Tikhonova ni mkurugenzi wa masuala ya teknolojia anayefanya kazi kwenye serikali ya Urusi na Wizara ya Ulinzi. Dada yake Vorontsova anaongoza miradi inayofadhiliwa na serikali ambayo hupokea mabilioni ya dola kwa ajili ya utafiti wa genetics na husimamiwa na Putin mwenyewe. Marekani imesema mabinti hao wamewekewa vikwazo kwa kuwa wanasimamia mali za baba yao. Tunaamini kuwa mali nyingi za Putin zimefichwa kwa watu wake wa familia, ndio maana tumewalenga, alisema afisa mmoja wa Marekani. Kwa miaka mingi Putin amekuwa akificha utambulisho wa watoto wake hao. Mwaka 2015 katika mkutano na waandishi wa habari alificha baada ya kuulizwa swali kuhusu utambulisho wa mabinti zake kwa kujibu, mabinti zangu wanaishi Urusi na walisoma Urusi pekee, najivunia nao, wanazungumza lugha tatu kwa ufasaha, huwa sizungumzii familia yangu na yeyote. Watoto hao wa Putin aliwapata na aliyekuwa mke wake Lyudmila. Wawili hao walifunga ndoa mwaka 1983 pindi mkewe alipokuwa mhudumu wa ndege na yeye Putin alikuwa afisa wa KGB. Walidumu kwenye ndoa kwa miaka 30. Mwaka 2013 waliachana. Putin alisema ulikuwa ni uamuzi wa wote wawili kwa kuwa walikuwa wakionana kwa nadra sana kutokana na kila mmoja kuwa na maisha yake. Mkewe alisema Putin alikuwa amegubikwa na kazi muda wote. Mtoto wao mkubwa Maria Vorontsova alizaliwa mwaka 1985. Alisoma biology kwenye chuo kikuu cha St. Petersburg na udaktari katika chuo kikuu cha Moscow. Kwa sasa Vorontsova ni mwanataaluma na pia mfanyabiashara anayemiliki kampuni inayotarajia kufungua hospitali kubwa. Vorontsova aliolewa na mfanyabiashara wa Kidachi Jorrit Joost Faassen ambaye aliwahi kufanya kazi kwenye kampuni ya mafuta ya Urusi Gazprom. Hata hivyo, imeripotiwa kuwa walishaachana. Watu waliozungumza naye tangu uvamizi wa Ukraine uanze wanasema anamuunga mkono babake. Dada yake Katarina Tikhonova anafahamika zaidi kwa kuwa amewahi kushiriki kwenye shindano la kimataifa la kucheza mwaka 2013. Mwaka huo huo aliolewa na Kirill Shamalov, mtoto wa rafiki wa miaka mingi wa Putin. Shamalov aliwekewa vikwazo na Marekani mwaka 2018. Ilidaiwa kuwa utajiri wake uliongezeka zaidi baada ya ndoa hiyo. Kwa sasa wawili hao wameshaachana. Kufuatia uvamizi wa Ukraine, wanaharakati wawili wa Urusi walikamatwa kwa kukaa kwenye vila ya kifahari huko Biarritz inayodaiwa kumilikiwa na Shamalov. Tikhonova sasa ni mwanataaluma na mfanyabiashara. Putin pia ana wajukuu, aliwataja kwenye mazungumzo ya simu mwaka 2017, lakini hakusema wako wangapi ama ni yupi kati ya wanaye anao watoto.